Hello guys, welcome to our show Learn with Mogash. I'm your host Masinjoe, and today guys, I have two of my friends and we'll start an introduction from our right.
Okay, hello guys. I'm Valerie Mutai, studying at Chuka University. I'm pursuing a course in agricultural and environmental science.
Hi guys, I'm Alphonse Langat, a student at Chuka University, pursuing a course in Bachelor of Education Arts. I'm also an artist. I sing gospel music. My username, YouTube channel is Chigide Kenya. You go there, subscribe, I'll appreciate. Thank you.
Okay, Val and Ali, welcome to our show. So we have three subjects in which we'll choose your best subject. So we have science, CRE and Kiswahili. So what's your best subject?
Science.
Science. How about you, Ali?
Kiswahili.
Kiswahili. So we have science and Kiswahili. Okay, we will start with Kiswahili. Na mwenye amechagua Kiswahili obvious ndiye ataanza. So swali la kwanza, dereva wa gari moshi anaitwaje? Dereva wa gari moshi anaitwaje?
Dereva wa gari moshi
Yeah.
anaitwa kapteni.
Kapteni. Okay, so Val, do you think Ali is correct? Amepata.
Kapteni. Sijui pia.
Any guess?
Okay.
Okay. No point for any one of them. The answer is Kandawala. Kandawala.
Kandawala.
Yeah. Swali la pili. Val, kamilisha methali ifuatayo. Dash, pengo nyumbani ni dalili ya umaskini.
Dash. Rudia.
Pengo nyumbani ni dalili ya umaskini.
Kiswahili.
Make any guess?
Actually, anaweza answer.
Ah, swali ni lako.
Nimekukalia ngumu.
Okay. Moshi.
Moshi nyumbani ni dalili ya umaskini. Aya, Ali, do you think she's correct?
Sidhani.
Jibu lako?
Bali sina jibu lakini pengo tukurudie.
Nyumbani ni dalili ya umaskini.
Pengo nyumbani ni dalili ya umaskini.
Ni dalili ya umaskini.
Sasa huwa dalili ya mvua ni mawingu.
Pass.
Hiyo ingine
Ah, no.
Jibu.
sina jibu.
No point for any one of you again. Jibu ni kunguni.
Oh, kunguni by the way.
Swali la tatu linamwendea Ali. Kwa jumla, wadudu wanyonyaji huitwaje?
Wadudu wanyonyaji
Naam.
wanaonyonya ama okay. Kiswahili mimi mwenyewe.
Kwa kizungu ni parasites.
Oh,
Kusaidia. Kwa jumla wanaitwaje kwa Kiswahili?
wanaitwa okay, parasites. Kupe.
Kupe.
Eh.
Aha. Val, do you think he's correct?
Kupe ni nini? Can say ni tick. Si ndio? Peke yake. Unataka je?
Kwa jumla, wadudu wanyonyaji.
Kwa jumla.
Kwa jumla. Unajua sasa.
Let me guess. Pia hiyo Kiswahili kimenikalia hapo.
Again, no point. Jibu ni vimelea.
Vimelea.
Yeah.
Vimelea.
Swali la nne linamwendea Val. Pambo linalovaliwa puani huitwa kipini au?
Kipini au
Mhm.
puani?
Mhm.
Yeah. Kipini.
Jina lingine, si ndio?
Yeah.
Ah.
Jina lingine.
Jibu.
No idea.
Yeah, kipini ndio nilikuwa najua tu.
Na imesemwa. Aha, Ali, saidia mwenzako.
Kusaidia. Pambo la puani. Kipini.
No idea too. No points for anyone.
Ilikuwa
Jibu ni kikero, azama au kishaufu.
Kishaufu.
Swali la tano, Ali. Mkunga ni mtu mwenye ujuzi wa kuzalisha kina mama. Je, ni nini maana ingine ya mkunga?
Mkunga.
Naam.
Mkunga ni mama kuzalisha wanawake, si ndio?
Ehe. Maana ingine ya mkunga.
Mkunga. Mkunga ingine?
Mm.
Aina ya mti.
Aina ya mti. Aha. Do you think Ali ako sahihi?
Ni mmea.
Mm.
Ya najua ni mmea, lakini sijui ni mmea unaozaa nini.
Mhm.
Kama ndizi ama.
Okay. Ndizi.
Ah, nasema ni mmea.
Mmea. Mmea fulani, si ndio?
No point for any one of you again. Mkunga pia ni samaki mrefu.
Si mmea.
Mkunga mwenye umbo la nyoka na huwa na rangi tofauti tofauti.
Oh.
Naam. Aha.
No.
Nambari ya sita, Ali, mito inayokaliwa kwenye kochi huitwaje? Mito inayokaliwa kwenye kochi.
Mito.
Eh.
Ehe.
Ehe, inayokaliwa kwenye kochi huitwaje?
Ama sijapata swali poa like.
Yaani tunauliza in simple, tunauliza hii inaitwaje?
Umeuliza? Oh.
Aha.
Kusheni.
Kosheni. Kosheni. Val.
Kiswahili imekuwa ngumu.
Ako sahihi.
Ah,
Kosheni.
Ama godoro.
Ah, godoro.
godoro ni ya kitanda.
Okay. Uh-huh.
Kushani. Ah, si kushani lakini.
Mm. Jibu lako ama mafikiria yako.
Sasa heri niseme nini godoro tu kuliko kushani.
That point for any one of you.
Godoro pia.
Ah, Kiswahili.
Uh-huh.
Kiswahili kimekuwa ngumu.
Jibu ni matakio.
Matakio.
Aha.
We.
Matakio.
Sikuwa na idea kabisa.
Swali la saba. Tunasema inamwendea Val.
Mm.
Nimwendea pale.
Tunasema kitita cha
Okay, kitita cha. Ni kuni?
kuni.
Ah. Kitita cha. Ah, okay. Kuni ama pesa.
Kuni ama pesa.
Chagua moja.
Okay, chana. Kuni. Acha niseme kuni.
Kuni. Ali?
Okay, ni kuni pia. Ni kama ako ile point yangu. Juu punda la pesa ama punda la noti. Hiyo ni ya pesa. So hiyo ni kama ni kuni.
So kuni kuni.
Kitita. Ama kitita cha
Your final answer?
But,
Be sure. Alafu kuni atajibu.
Nimeshikilia kuni.
Kuni. Na wewe umeshikilia?
Kuni.
And guess what? Jibu ni pesa. Pesa, lakini pia kuni ni sahihi.
Oh.
Lakini jibu yenye ambalo liko hapa ni pesa.
Ambayo ulikuwa unatarajia.
Sasa a 1 point for Val juu ya kuni.
Val.
Haya. Na swali la nane. Ali, tegua kitendawili. Muhuni wa ulimwengu.
Kitendawili. Sawa.
Muhuni wa ulimwengu.
Muhuni wa ulimwengu. Kifo.
Kifo. Val.
Kitendawili.
Yeah. Muhuni wa ulimwengu.
Yeah. Shikilia kifo pia ama ugonjwa. Yeah, kifo.
Kifo.
Nasema kifo juu sipendi kifo.
No point for either of you. Jibu ni nzi.
Nzi.
Nzi. Naam.
Ya mdudu.
Wale.
Like.
Nzi, nzi. Swali la tisa.
Tumeelewa.
Val. Shairi lenye mishororo sita kwa kila ubeti huitwaje?
Oh, sita.
Shairi lenye mishororo sita kwa kila ubeti huitwaje?
Okay, tarbia ni la nne.
Takmisa. Taksita.
Wait, so nini? Yeah. Ni ya taksita.
Taksita. Aha. Ali, taksita pia. Do you think she's correct?
Nitajaribu yangu. Nitasema ni usita.
Usita. Takdisa. Taksita.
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 Usita.
Usita.
Kiswahili.
No point for any one of you. Jibu ni tasdisa.
Oh, si.
Tasdisa.
Okay.
Disa.
Tasdisa. Naam.
Sawa.
Kwa hiyo tumenoa.
Swali la 10 linamwendea Ali. Zulia ni nini?
Zulia.
Aha.
Zulia, zulia.
Zulia ni nini?
Zulia ni kwa familia lakini. Zulia. Pia.
Kofia. Zulia, kofia. Val. Val.
Okay. Ni vazi.
Vazi.
Kitambaa. Yeah, ni vazi. Lakini
Vazi la wapi?
Ama ni vitambaa. Ni, yeah, ni
Kitambaa.
Hiyo kuweka nini?
Ya kuweka wapi?
Yeah.
Kwa dirisha.
Ama mlango, ama
Cutting. Kwa Kiingereza.
Kiswahili.
Curtain, hiyo shuka
Mm.
Mm.
la kuweka kwa mlango, na wewe jibu ni kofia.
Mm.
Na point for one of you, jibu ni tandiko la sakafuni, carpet.
Yeah.
Oh.
Oh.
Yeah.
Sawa.
Wow, sawa.
Straight to science. Tuna shift, tumemaliza maswali ya Kiswahili. Sasa tuko kwa sayansi.
Mhm.
Swali la kwanza linamwendea Val.
Mm.
The very first question, the sac-like structure that encloses the testis is also known as, is known as, I mean, the sac-like structure that encloses the testis is known as
Mhm. Mm. Scrotum.
scrotum. Ali.
Suck like.
Yeah. Do you think she's correct?
Okay. I think she's correct.
Okay. 1 point for Val. The answer is scrotum. Question number 2 goes to Ali. The vagina is also known as?
T.
The vagina is also known as?
Part canal.
Birth canal. Val,
Part canal. Right.
Okay.
whatever.
Yeah. Mm-hmm.
Do you think he's correct?
Mm-mm. A minute. Yes. Yeah.
1 point for Ali.
It's correct.
Question number 3 goes to Val. On the human heart, the right auricle receives deoxygenated blood through the...
The right auricle.
Yeah, receives the deoxygenated blood through the
Vena cava.
vena cava.
Mm.
Ali.
Right auricle.
Yeah.
I think she is right.
Another point for Val.
Wow.
Question number 4 goes to Ali. The red blood cells contains a red coloring substance called?
A red substance.
Yeah, the red blood cells.
Sasa. Something nataka kunipotea. Mm-hmm. That's red coloring. It's called.
Can I help you?
No, don't help me. Don't jaribu. Don't. Let me tell I know it. I know it.
You're right.
Yes, please take your time, but not too much time.
Mm. Then let me try. Acha nisaidiwe.
Pass.
Hemoglobin.
Oh yeah, that
Hemoglobin.
Yeah.
one. Eh, nilikuwa nayo tu.
Oh, another point for Val.
Okay.
Question number 5 goes to Val.
Mm-hmm.
Veins have dash that prevents backward flow of blood.
Valves.
Valves. Do you think she's correct?
Very correct.
Another point for Val.
Wow.
Number 6.
Mm-hmm.
Puberty in boys start at the age of?
Puberty
Yes.
in boys.
Mm-hmm.
Boys, like okay.
Yeah.
I think age of 14.
14 years. You're sure?
Yeah, ni kutry, but kama sure.
Okay. Uh-huh.
You want a specific or range?
A specific.
Okay, boys. You said 14.
I think so.
Yeah, let me say yeah, he's correct. Let me say he's correct.
He's correct.
Ama 18.
No, oh, let me say 12.
Anyway,
Let me try my 12.
12.
12, yeah. Thank you.
12 for you, 14 for you.
14 for me.
Point for Val, the answer is 12 years.
Wow.
Question number 7 goes to Val.
Mm-hmm.
It's a saline liquid produced by the kidney. What is the name of this liquid?
Mm-hmm. Kidney.
Mm-hmm.
Okay.
Say urea.
Urine. Urine or Urea.
urea. Yeah.
Substance. Rudia swali.
The saline liquid produced by the kidney. What is the name of this liquid?
Saline. Okay, yeah. I think urine.
Urine. Urea? Urine.
Urea, is it a gas? Sawa. No, urine.
Urine. Point for my brother here. The answer is urine. Question number 8 goes to Val. Ideas that many people believe in due to lack of information, facts, and understanding are also known as? Yani, ideas that many people believe
I think due the question is mine. Yeah.
Oh, the question
this time around.
Yeah.
Oh, yeah. It's Alice.
Yeah.
So ideas that many people believe in due to lack of information, facts, and understanding are known as?
The ideas that people believe.
Yeah, they just believe due to lack of information, maybe facts and understanding are known as?
Like, they just believe.
Yeah. But have no information, facts.
people in the Society, people,
people, generally people.
In general.
Yeah.
Okay. I would have said beliefs.
Beliefs. Do you think he's correct?
People without any proof.
Due to lack of information, facts, and understanding.
They don't know. Yeah.
Okay. Okay, let me just say it's a theory.
Theory. Beliefs. Theory.
I told you.
Beliefs. Sasa ni theory.
Well, no point for any one of you. The answer is misconceptions.
Oh.
Misconception, yeah.
Now I know.
Question number 9 goes to Val. Dash helps the body to develop immunity against certain diseases.
White blood cells.
Helps the body to develop immunity against certain diseases. White blood cells. Do you think she's correct?
Okay. I may suggest another answer. Like dash.
Helps the body to develop immunity against certain diseases.
Is it a kind of food, like nutrition, like vitamins?
So what's your answer?
Develop a certain immunity. Okay, it's vitamins.
Vitamins. So again, no point for any one of you. The answer is vaccines.
Oh.
Oh.
Yeah, they help the body to develop immunity.
Yeah. Like,
the last question goes to Val.
No, it's
It's my,
oh yeah, goes to Ali, sorry.
It's mine.
Miraa is a legal drug in?
Legal.
A legal.
Legal.
Yeah, drug in?
A country? Or Legal drug in Kenya.
name. In Kenya. Val, do you think is correct?
Yeah.
In Kenya. So a point for Ali, the answer is Kenya.
Wow.
That's the end of our question for today. It was so nice, guys. So let's see who is the winner. Kiswahili, Val, you had 1 out of the possible 10 questions. And my brother here had a 0 out of the 10 possible questions.
Where?
Science, Val, you had 5 out of the possible 10 questions.
Ali, you had 3 out of the possible 10 questions. So the total you had 6, he had a 3. So our winner for today is Val. Congratulations.
Wow.
So guys, we come to the end of the show. Remember to like, comment, share, and press the subscription button. Thank you.
Bye bye.